Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana, na kama ni mwenyeji inamaanisha umesha subscribe na huwa unapata video zangu kila nikiposti. Asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike rosti ya filigisi za kuku tamu sana. Karibu. Kwa mahitaji hapo nina filigisi za kuku kilo 1, na pia nitatumia viungo vifuatavyo: majani ya vitunguu, karoti, hoho ya kijani na nyekundu, vitunguu maji, tangawizi na kitunguu swaumu. Hapo vikiwa vimekatwakatwa viungo ambavyo nimekuonyesha hapo. Pia nitatumia hizi spices: paprika, giligilani, pilipili manga, curry powder, chumvi pamoja na tomato paste. Nimeanza kwa kumarineti hizi filigisi, nimeweka chumvi, nimeweka tangawizi, kitunguu swaumu. Viungo vyote ni kwa ajili ya harufu na ladha nzuri. Hiyo ni pilipili manga. Pia nimeweka paprika, na hivi viungo vyote ni vya kutengeneza mwenyewe. Kuna link hapo chini unaweza ukaangalia jinsi nilivyotengeneza viungo hivi. Sasa nimechanganya vizuri na baadaye nimeweka vinegar, unaweza ukaweka limao. Nimechanganya na kuweka pembeni hizi filigisi zimarinate kwa dakika 15. Baada ya dakika 15 nimeweka pani jikoni, nimeweka mafuta ya kupikia na alipopata moto nikaanza kukaanga hizi filigisi. Nakaanga ili viungo vyote viingie ndani ya hizi filigisi, lakini pia filigisi ziive. Kadri ninavyozikaanga zinazidi kutoa maji, maji ambayo yataivisha hizi filigisi. Filigisi huwa zina asili ya ugumu kidogo, kwa hiyo inabidi zipikwe mpaka ziive. Sio ugumu wa kutokuiva, yani naturally zina kaugumu fulani wakati ukiwa unakula. Maji yanaendelea kutoka hapo, naendelea kuzipika kama unavyoona maji haya yanayotoka humu kwenye filigisi ndiyo yatakayoivisha hizi filigisi, na kama yakipungua na ikiwa filigisi bado hazijaiva, basi endelea kuongeza maji na upike zaidi. Hapo mimi maji yameshapungua na filigisi zangu zilikuwa zimeiva vizuri mpaka hapa. Kwa hiyo sasa hivi naendelea na hatua nyingine ya upishi. Namalizia kitunguu saumu, tangawizi vilivyobaki, naweka na vitunguu maji na kaanga pamoja na filigisi hizi. Hapo filigisi zinazidi kuwa na ladha nzuri na zinazidi kuiva vizuri. Sasa naweka karoti ambazo nimezikatakata hizi kubwa kubwa, ndefu ndefu, lakini unaweza ukaweka au ukakata unavyotaka wewe mwenyewe. Mimi napenda zikiwa hivi. Naweka pia giligilani ya unga kwa ajili ya harufu nzuri na ladha nzuri kwenye mchuzi wangu. Namalizia kuweka pilipili manga, naweka kidogo kwa vile kule tumeshaweka. Naweka na paprika kidogo. Naweka na curry powder. Napika pamoja na hiyo ni chumvi. Mwanzoni tumeweka chumvi kwenye filigisi na sasa hivi nimeweka, kwa hiyo sitaweka tena sehemu nyingine. Hapa imetakuwa imetosha. Napika pamoja na baadaye naweka majani ya vitunguu. Haya majani yanaongeza testi na pia yanaleta harufu nzuri kwenye chakula chako. Naweka hapo na sasa naweka tomato paste. Nakanga kidogo tu, na kama unavyoona hakuna maji yoyote, filigisi zimekuwa kavu. Kwa hiyo sasa hivi naweka maji kidogo kwa ajili ya roast kidogo tu, ili hivi viungo vizidi kujiachia kwenye filigisi. Kwa sasa nafunika kila kitu kiive, maji hapa yapate viungo vyote, na kwa vile tumeweka tomato paste yatakuwa mazito kama hivi yanavyoonekana hapa. Namalizia kwa kuweka hoho zile ya kijani na nyekundu, na mpaka hapo roast yangu ya filigisi ipo tayari, isipokuwa tu nitataka na hizi hoho ziive kidogo, yani kidogo sana, wala sio zisiwe laini. Kwa nitafunika kwa dakika 5 hivi. Baada ya dakika 5 rosti ya filigisi au filigisi za kuku zipo tayari. Zilikuwa tamu, zina ladha nzuri, na mpaka hapa unaweza ukaenjoy kwa chakula chochote unachokipenda. Na filigisi zipo tayari na mimi nimeziokoa kwenda kusevu kwa ajili ya kula, na kama nilivyosema unaweza ukala na chakula chochote, lakini mimi nilikula na ugali. Napenda sana ugali. Filigisi hizo hapo zipo tayari. Ni matumaini yangu umependa.
Kama umependa usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Kwa heri.